Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Endapo CV joint za gari yako haziko vizuri. CV joint ni mfumo wa mbele na hii ni kwa magari ambayo yanavuta mbele. Labda tu kwa nikusaidie ndugu msikilizaji na dereva mtarajiwa na wale madereva pengine ambao hawajui, wengine hawajaenda shule, na wale wanafunzi wa New Vision watarajiwa, na wale wengine ambao wako tayari wanajifunza udereva hapa shule ya udereva bora kabisa ya New Vision, ni kwamba magari yako ya aina mbili katika mfumo huu wa kuvuta mbele na nyuma. Kuna magari ambayo injini yake inakuwa iko kule iliko na gearbox inakuwa kule kule kwenye bonnet. Kwa hiyo vinakuwa viko vimefungwa pamoja, injini na gearbox. Kwa hiyo hii tunasema inavuta mbele kwa sababu drive shaft zake zitakuwa moja kwa moja kwenye matairi ya mbele. Kwa hiyo nguvu ya mwendo inafanyika mbele kwa matairi ya mbele peke yake. Huku nyuma kwenyewe kunakuwa tu kunafata. Lakini kuna gari lingine sasa ambalo lenyewe lina nani, nguvu ya mwendo kutoka kwenye engine inakwenda kwenye gearbox na mpaka kwenye matairi ya nyuma. Maanake matairi ya mbele sasa yenyewe sasa yanatembea tu, lakini nguvu ya mwendo inakwenda nyuma. Kwa hiyo tunasema hii gari tuseme inavuta nyuma. Maana inatumia diff. Diff inazungusha matairi. Lakini hii nyingine ambayo inavuta mbele tunatumia sasa nini? Ni drive shaft. Sasa drive shaft zile zinakuwa na CV joint. Hizi CV joint zinapokuwa zimejaa mchanga, mle ndani zikijaa mchanga itakuja baadaye zitaanza kupiga kelele. Kwa hiyo utasikia kelele. Kwa unapokata kona unasikia kelele. Kata kona unasikia kelele. Kwa hiyo dereva anasikia hizo kelele, ni kelele ambazo zinakera. Kwa hiyo moja kwa moja atajua kabisa kwamba mfumo wa mbele kwenye eneo la CV joint sio nzuri. Kwa hiyo itabidi ufanye matengenezo ya CV joint. Lakini pia mfumo wa mbele kule kule, na mfumo wa mbele na hasa kwa magari ambayo yanavuta mbele sana, lakini yanavuta mbele, yani yanatumia drive shaft, lakini hata mengine yanapata shida sana kwenye, kuna tie rod end mbele kule, tie rod end, pia kuna ball joints, hivyo vyote viko kule. Sasa hizo ball joint na tie rod end, tie rod end na ball joint zinapokuwa sasa zimekuwa dhaifu, zimekuwa dhaifu tena, haziko vizuri, maana yake kule mbele kutakuwa na kelele, kutakuwa kuna gonga, wanasema gari linagonga mbele, gari mbele haliko vizuri. Sasa ni lazima sasa kisha gonga, maana utasikia kugonga kwake, maana yake unatakiwa ubadilishe hizo tie rod end na hizo ball joint zenyewe. Na baada ya kubadilisha ball joint na tie rod end, maana yake gari lako lazima liende sasa likafanyiwe wheel alignment na pengine na wheel balance, yani matairi yaweze kuwa yawe balance sawa, lakini pia wheel alignment, maana tairi iwe vizuri. Usipofanya hivyo sasa ndipo tunakuja tunapata shida ya matairi yanalika upande mmoja na kadhalika. Hiyo sasa tunasema ni nini? Ni kwa kusikia, utasikia kelele kwenye mfumo wa mbele kule. Halafu pia jambo lingine ambalo tatizo lingine ambalo dereva atasikia kwa masikio yake ni endapo propeller shaft ina shida yoyote au cross joint imekuwa dhaifu. Zile cross joint zake zimekuwa dhaifu. Zikiwa dhaifu zile zitapiga kelele. Utasikia zinapiga kelele. Kwa hiyo dereva atasikia kelele, atajua kwenye propeller shaft pale pana shida, na hususan ni cross joint. Jambo lingine pia ambalo dereva atagundua, ili ni tatizo, dereva atagundua kwa kutumia masikio, Ni endapo mounting za engine au gearbox zimekuwa dhaifu. Kama mounting either imekatika mounting au kwa namna yoyote imekuwa dhaifu, haiwezi tena kustahimili kuishikilia ile engine. Kwa hiyo kutakuwa na mitikisiko isiyo ya kawaida. Ile mitikisiko unaweza utasikia, yani ni masikio, mtikisiko unakuwa ni mtikisiko mpaka kama unatoa sauti vile. Kwa hiyo atajua kabisa kwamba hapa kuna nini, kuna tatizo la mounting either kwenye engine au kwenye gearbox, na hasa kwa magari yanayovuta mbele, engine na gearbox viko sehemu moja. Kwa hiyo unaweza usijue kama ni engine au ni gearbox, utaenda kufanya uchunguzi. Lakini magari ambayo yanavuta nyuma yale yanatumia difu, maana yake ni rahisi sasa kujua gearbox, maana iko hapa maeneo mengine, engine iko tofauti. Kwa hiyo unaweza kujua moja kwa moja kwamba tatizo liko kwenye engine au kwenye gearbox. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa The Judges Media, lakini pia mfuatiliaji wa mafunzo ya udereva ya NewVisionVTCDrivingSchool, shule bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania, ambayo inaendesha mafunzo yake kisasa kabisa kama wanavyofanya China, Uingereza na nchi zote zilizoendelea. Maana wanafundisha kwa kutumia system ya kisasa kabisa. Unaweza sasa bila shaka umeweza kuelewa hapo hayo yote ambayo tumefikia. Maana tumeangalia kwa kugundua matatizo kwa kusikia, lakini pia tumeangalia kwa kuona, lakini pia tumeangalia kwa kunusa. Kama sasa hapo tumekwenda pamoja, tunaenda kwa njia nyingine ya nne. Njia nyingine ya kugundua kwamba kuna matatizo kwenye gari yako, tumesema ni kwa njia ya kuhisi. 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 Kuhisi kukoje? Maana kuhisi sasa unaweza tu ukasikia either mtikisiko au kitu fulani kikakupa tu ukahisi labda shida itakuwa iko wapi. Kuhisi ni kwenda mahala ambapo kwenye akili yako kuna kupa mawazo kwamba inawezekana kuna shida fulani mahali fulani, lakini huna uhakika. Kwa hiyo kwa kuwa huna uhakika, inabidi ufanye uchunguzi sasa wa kwenda kuangalia ile eneo ambayo umeona kwamba inawezekana kuna shida. Kwa mfano, gari linapokuwa linatembea barabarani, halafu center bolt ya upande mmoja ikakatika kwenye gari lako, center bolt ikakatika moja, maana yake ili gari litainamia upande mmoja. Unapokuwa unaendesha gari, maana yake ile steering, unapoendesha gari baadaye unyoke inakwenda kuvuta upande mmoja, yaani gari linataka kwenda kule ambako limelalia. Kwa hiyo wewe utakuwa unalazimisha kuliweka kwenye nafasi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ni hisia. Yaani inakuvuta gari, unahisi kwamba inaponivuta basi kuna shida pale fulani. Nitakuwa ni nini? Center bolt imekatika. Hiyo ni njia nyingine ya kugundua shida kwa kuhisi. Ni tatizo lingine ambalo linagunduliwa kwa kuhisi. Tatizo lingine la kuweza kugundua kwamba kwa kuhisi ni kwamba endapo matairi yako ya mbele, tuzungumzie matairi ya mbele, kama kuna tairi moja la mbele au yani atakuwa na matairi ya mbele yana upepo tofauti, yani tairi moja lina upepo tofauti na lingine, kwa sababu kwa kawaida atakuwa yani kama matairi unaweka unajaza pressure 40, basi matairi yote yawe 40. Kama ni 35 yawe 35. Hapo ndipo utakuwa unaendesha gari, basi gari lako linaweza likanyoka. Steering yako ukiweka pale katikati, basi unaweza ukawa unafanya kitu kingine mikono yako, lakini gari linatembea lisiende kushoto wala lisiende kulia, likakaa kwenye njia ile ile njia kuu. Sasa endapo utaona kwamba ile steering unapoiweka pale katikati, steering inavuta upande mmoja, inaenda kushoto au inaenda kulia, utagundua tu kwamba either tairi moja la upande ule ambako gari linavuta lina upepo mchache tofauti na la upande mwingine. Kwa hiyo Hizo tofauti za upepo kwenye matairi zitakupelekea wewe kugundua kwamba huku unakovutia kuna shida ya upepo. Kwa hiyo utaenda kwa wataalamu wa matairi, utawaambia hebu nipimieni upepo, nijazieni hivi. Waambie watakapoenda kwenye tairi watagundua tu kwamba hii tairi upepo uko 25 lakini huku iko 30 au 40. Utajua ndio maana gari ilikuwa inanivuta. Na hali hiyo haimfanyi dereva akajisikia raha sana barabarani. Hauwezi kusikia raha unapoendesha gari. Utakuwa wewe kila wakati ni kurudisha tu. Kwa hiyo huwezi kujisikia ile comfortability unapokuwa unaendesha gari. Njia nyingine ya kuhisi ni endapo mfumo wa steering tunaita power steering system. Power steering system. Power steering system inapokuwa haiko sawa sawa, lazima utahisi matatizo yafuatayo. Kwa mfano, moja, endapo ile hydraulic ya steering au power steering hydraulic inakuwa haitoshi, yani imeshuka kwenye kiwango chake kwenye container lake, maana yake mfumo ule wa steering utakuwa hautakuwa mzuri, itapelekea steering yako kuwa ngumu, au pengine ile power steering pump, iko pump ile nayo pump ile power steering yenyewe fluid, ile power steering fluid inapampiwa. Sasa ile pump kama imekuwa weak, maana yake haipampu kwa kiwango kinachotakiwa, usukani utakuwa ni mgumu kupita maelezo. Maana yake unahitaji kuwa umeshiba vizuri kuweza kukata ule usukani. Kwa hiyo utajua tayari kuna matatizo kama hayo. Maana yake utahisi, utajua tu shida, yani hisia zinakuja kwamba mbona steering ngumu. Basi ngoja nikakague power steering fluid. Kagua power steering fluid imejaa, utajua moja kwa moja pump sio nzuri. Kwa hiyo utashughulikia pump. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa The Judges Media, lakini pia mfuatiliaji wa shule bora ya udereva kuwahi kutokea Tanzania ya NewVisionVTCDrivingSchool, na mimi kama mkufunzi katika shule hiyo naendelea kukuletea sababu zingine kama ifuatavyo. Shida nyingine ambayo itatokea kwenye gari na utaijua kwa kuhisi ni tatizo la either usukani unacheza, usukani yani play ya usukani, ile usukani ukawa ni kubwa, play ya usukani ni kubwa. Kama play, unaona play usukani ni kubwa, maana yake utahisi tu kwamba shida hapa itakuwa iko kwenye usukani wenyewe, mfumo wa usukani. Usukani wenyewe una mfumo wake, yani una pati zake, si ndio? Una pati zake. Kwa mfano steering box kama ina shida, ina shida yenyewe. Sasa steering box yenyewe usukani utacheza. Usukani utacheza, au viungo vyake, yani yule mfumo steering rod na kadhalika, kuna viungo vile. Kama kuna shida mahali popote, maana yake ni lazima usukani utakuwa una play kubwa. Hilo ni utahisi na kuweza kulifanyia kazi kama dereva. Utapelekwa kwa wataalamu warekebishe ili steering yako ikae vizuri. Lakini pia kama matairi yako yana mawimbi, tairi inaweza kuwa na wimbi kama nilivyosema, inawezekana tairi lako limefungwa nati zake hazijakaa vizuri, hazijafungwa zikawa tight. Kwa hiyo ile tairi itakuwa linacheza, lina mawimbi. Yale mawimbi pia utakapoendesha gari lako utaona gari lako linakuwa linacheza, halikai vizuri. Gari ikifungwa vizuri inakaa vizuri, inatulia, inatembea. Hakuna mikiki mikiki wala mitikisiko ya ajabu ajabu. Hiyo ndio gari ambayo matairi yake yako vizuri, yamefungwa vizuri na upepo umekaa vizuri. Lakini unapohisi vinginevyo, maana yake kuna shida kwenye mfumo wa matairi pia. Matairi hayako vizuri. Au unapokuwa umepata pancha, unaweza pia kuhisi, kwa sababu Tairi la nyuma likipata pancha, maana yake gari haitakwenda tena vile inavyotembea vizuri, yani vizuri. Umeona? Unaweza kusikia inavyolipuka hasa kwa matairi ambayo ni tubeless. Matairi ambayo hatumii tube ni mlio wake huwa sio wa kawaida. Unaweza kusikia tu limeshapasuka kumbe ukasikia tu ukahisi tu ile gari ambavyo haitembei katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo utajua kabisa kwamba tayari kuna shida kwenye mfumo wa matairi. Halafu pia jambo lingine sasa, jambo lingine ambalo lina dereva atagundua kwa kuhisi ni pengine mafuta, yani petroli, petroli kutumika kwisha kwa tofauti na ilivyo kawaida. Kuna vitu vinasababisha atahisi, atagunduaje matatizo ya namna hiyo? Kwamba mimi naweka lita 10, nilikuwa nikiweka lita 10 nafanya safari fulani. Kwa mfano sisi tunaofundisha, tunaotengeneza madereva, madereva tunawaandaa ili wakaendeshe magari. Magari yetu tunajua kwamba nikiweka mafuta labda ya shilingi 100,000 basi naweza nikafundisha wanafunzi wasiopungua 50. Sasa wanafunzi 50 nimeweka sasa 100,000 ya petroli leo nimefundisha wanafunzi 40. Kesho nikaweka tena 100,000 ya petroli alafu nikafundisha wanafunzi 35. Kwa hiyo ni lazima nianze kutafuta nini shida hapa. Inawezekana tatizo hilo linaweza kutokea kwa sababu zifuatazo. Moja, either air cleaner. Air cleaner ina vumbi, yani hujafanya service kwenye air cleaner yako. Air cleaner ni lazima ifanywe service ya kwenda kupuliza ile vumbi, kwa sababu air cleaner yenyewe inakuwa inavuta ile vumbi injini inapopumua. Kwa hiyo air cleaner inavuta vumbi. Kwa hiyo kama air cleaner haiko, ina vumbi, haiko vizuri, injini itatumia mafuta mengi. Halafu jambo lingine, dereva atahisi kwamba ni shida endapo carburetor imefanyiwa marekebisho vibaya, haijarekebishwa vizuri carburetor ya injini yako. Hapa nazungumzia injini ndogo ndogo za petroli. Kama carburetor haijafanywa marekebisho vizuri, basi injini yako itatumia mafuta mengi. Lakini pia kama injector pump kwa magari ya diesel haijarekebishwa, imerekebishwa vibaya, yani marekebisho sio mazuri, haijasitiwa vizuri, gari lako litatumia mafuta mengi. Lakini pia injector nozzle, zile nozzle zinazo ambazo zinaingiza mafuta kwenye cylinder, ambazo mafuta yakishatoka kwenye injector pump yanaingia kwenye nozzle, nozzle zinapeleka kwenye cylinder. Zile pia kama haijarekebishwa vizuri au haziko vizuri, zitasababisha mafuta yanayoingia kwenye engine yakawa ni mengi zaidi. Jambo lingine pia linaloweza kusababisha gari lako kutumia mafuta mengi, dereva atagundua ni kwamba kama marekebisho ya breki, mfumo wa breki haijafanyika vizuri, maana yake breki zitajam. Kama breki zinajam, maana yake gari linatumia nguvu nyingi sana ili liweze kufikia speed inayotaka. Maana yake unatumia nguvu nyingi. Nguvu nyingi ni petroli nyingi au dizeli nyingi. Kwa hiyo hayo mazingira yanasababisha gari yako itumie mafuta mengi. Jambo lingine pia ni matairi yako kuwa na upepo mdogo sana. Endapo matairi yako yatakuwa na upepo mdogo sana, maana gari mzunguko wa matairi ule utakuwa sasa sio mzuri. Sawa, utakuwa sio mzuri. Kwa hiyo gari unatumia nguvu nyingi sana kulifanya liweze kutembea. Liweze kutembea. Kwa hiyo unapotumia nguvu nyingi, maana yake unatumia petroli nyingi kupita kawaida. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa The Judges Media, lakini pia mfuatiliaji wa shule bora ya udereva kwa kutokea Tanzania ya NewVisionVTCDrivingSchool, tunaendelea kuangalia changamoto nyingi zinazotokea na namna gani dereva anaweza kuzigundua kwa kutumia njia mbalimbali, hasa viungo vya dereva mwenyewe. Tumeangalia namna ya kutumia pua, tumeangalia namna ya kutumia masikio, tumeangalia namna ya kutumia macho, Sasa hivi tunaangalia namna gani dereva anaweza akahisi na kuweza kugundua matatizo ya gari yake. Lakini tukiendelea na kipengele ambacho tunajadili kwamba njia ambayo gari lako inaweza kutumia mafuta mengi, tunaangalia sasa hatua nyingine kwenye eneo hilo kwamba dereva anaweza kaendesha akawa anaendesha gari manyo. Nazungumza gari manyo, wasikilizaji. Gari manyo maana yake ni gari ambalo dereva anafanya anachagua mwendo yeye mwenyewe. Anachagua mwendo, anaanza na gia namba 1, gia namba 1 ina mwendo wake. Gia namba 2 ina mwendo wake. Gia namba 3 ina mwendo wake. Gia namba 4 ina mwendo wake na gia namba 5 ina mwendo wake. Sasa kama dereva au dereva hukufundishwa vizuri ulipoenda shule, au kama umeamua tu kuendesha mwenyewe bila kwenda shule, maana yake hayo ndio yanayotokea. Dereva ataweka gia namba 2, ataweka gia namba 2. Lakini gia namba 2 hiyo atataka atembee mpaka speed 40 akiwa kwenye namba 2. Maana yake ukitaka kugundua kwamba unatumia mafuta mengi, angalia unapokanyaga ile accelerator mpaka speed hiyo 40 uliyofikia. Hebu iachie hiyo accelerator. Iachie uone gari linafanyaje. Utaona gari linashusha speed ghafla, ujue kabisa kwamba speed uliyoiweka haifanani na ile gia uliyoiweka. Lakini kama kwa mfano unaenda speed ile ambayo inafanana na ile gia uliyoweka, gia namba 2 na speed yake, kwa mfano unatembea speed labda 10 kilomita kwa saa, 10, sawa. Tembelea 10 gia namba 2, utakapocheka accelerator ile utaona gari inaendelea kuflow, tunatembea kama kawaida. Speed unayotembea na ile gia vinafanana. Lakini pia kwa mfano unatembelea namba 3. Unapo gia namba 3 wewe unatembelea speed 20. Utakachofanya, hebu achia ile accelerator yako ghafla. Na umeona utakapoacha accelerator yako uone gari lako linafanyaje. Utagundua kwamba ule mwendo unaotembelea sio sahihi. Kwa hiyo kama dereva anatembelea gia kubwa halafu kwa speed ambayo nayo ni kubwa, maana yake atatumia mafuta mengi. Hivyo niwaalike tu, karibuni New Vision wote mnaotarajia kujifunza udereva, ili tukufundishe vizuri matumizi ya hizo clutch ili uweze kuendesha gari vizuri. Maana yake sasa unaweza ukaenda shule ya udereva pengine kwa kutoka hujui. Kwa hiyo ni vizuri mje tuwafundishe vizuri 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 kabisa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tunaendelea. Tunaenda kuangalia sehemu nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa. Sehemu ya mwisho kabisa tunaangalia matengenezo madogo madogo. Haya ni matengenezo madogo madogo ambayo dereva anapaswa kuyafanya mwenyewe. Yaani hupaswi tena kuelekezwa, yani utafute fundi akufanyie. Matengenezo madogo madogo ambayo dereva anaweza kuyafanya mwenyewe ni kama yafuatayo. Moja, tunaangalia ukaguzi wa aina zote. Somo lililopita, ndugu mtazamaji wa The Judges Media na mfuatiliaji wa shule ya udereva ya New Vision, hebu kama wewe ni umesubscribe unaweza ukafuata nyuma, angalia tujifunza ukaguzi. Tuliangalia ukaguzi wa aina tatu. Tulisema kuna ukaguzi wa aina tatu na utaweza kufahamu ni aina ngapi tulizitaja pale. Sasa leo nikwambie tu kwamba huyu dereva anatakiwa awe anaweza kujua kufanya ukaguzi wa aina zote tatu. Aweze yani njia zote za ukaguzi anazijua, azifanye. Lakini jambo lingine la pili ni ile ukaguzi wa kila siku. Ule ukaguzi wa kila siku, dereva atakuwa afanye hivyo kila siku. Kwa mfano, dereva lazima aweze kukagua mafuta ya breki kila siku. Kabla hajaanza safari akague mafuta ya breki yako furu kabisa pale, lakini pia akague clutch fluid, mafuta ya clutch, je ya hii ni hydraulic, je yako vizuri Lakini pia akague power steering fluid, yani hali mafuta yanayofanya usukani wako uweze kuwa katika hali ya kawaida, hali nzuri.
Aweze kuangalia hayo. Lakini pia dereva huyo lazima akague oili. Huo ni ukaguzi wa kila siku. Aweze kukagua oili ya gari yake kila siku. Lakini pia ni lazima aweze kukagua mfumo wa upozaji. Angalie rejeta, angalie kwenye reserve tank, je, ile coolant iko vizuri? Kisha kuwa vizuri, basi aweze kukagua gari lake bodi kwa nje, matairi, ujiridhishe kwa sababu matairi yako vizuri. Lakini pia huyu dereva lazima aweze kuwa msafi. Gari lake liwe linaoshwa, yaani gari lako liwe linakuwa safi. Haya ni mambo ambayo dereva anapaswa kuyasimamia na mengine mengi kama tulivyojadiliana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa The Judges Media TV na pia shule ya udereva bora kabisa ya New Vision VTC Driving School. Mimi hapa ni Teacher Big the Finisher ninayekuletea mfululizo wa masomo ya Lijue Gari Lako. Endelea kubaki kutazama The Judges Media na kufuatilia kwenye mitandao yetu mingine kama atakavyoitaja. New Vision VTC Driving School ni shule bora kabisa ya udereva kwa sasa, kwa sababu tunafanya mafunzo yetu kama wanavyofanya nchi zilizoendelea, China, Uingereza, Marekani na kuendelea na kwingineko, India na kadhalika. Tunafundisha mwanafunzi kwa kutumia mitambo ya kisasa ambayo inaondoa ile shida ya mwanafunzi kuwa mwoga na kuchelewa kumudu gari lake barabarani. Unapomfundisha mtu barabarani moja kwa moja anakuwa ni mwoga kwa sababu anakuwa hajamudu zile shughuli za gari yake. Kwa hiyo unampeleka barabarani, kwa badala yake yeye atakwenda kufikiria yale magari mengine yanayokuja yasije yakamgonga, lakini hizi shughuli anashindwa. Kwa hiyo inamchukua muda mrefu. Unaweza kukuta gari manyo mwezi mzima hajawa vizuri. Kwa hiyo basi New Vision sisi tukaona hilo shida, tukaamua kulitatua. Tukafanya safari, tukaenda huko China na Ulaya kutafuta wanafanyaje. Tukaja na mitambo ya kisasa. Hebu njoo New Vision mtaona ubora wetu. Kwa hiyo tunaalika watu wengi waweze kuja pale. Mwisho kabisa, nikuambie tu kwamba New Vision na The Judges Media tunatumia mitandao pia. Hebu subscribe, share kwa wengine video hizi, like, lakini pia comments. Matawi yetu ni mengi sana. Matawi yetu yani tumekuletea pale ulipo tupo. Hatutaki ufanye safari nyingi sana. Tuko Kigamboni, Kijaruba ya Maweni na feri ya Kigamboni. Lakini pia tunapatikana Moroko, daraja la mwendo kasi, tunapatikana Magomeni Usalama, tunapatikana Banana na Gongo la Mboto kituo kipya. Tunapatikana pia Buguruni Sheli katika shule ya Hekima. Lakini pia tunapatikana Lumumba shule ya msingi Mnazi Moja na Tandamti. Tunapatikana katika Kariakoo Tandamti. Lakini pia tunapatikana Samora karibu na sanamu ya askari. Tunazo ofisi mbili. Moja iko katika jengo la Holland House, ilikuwa ni miundombinu, Wizara ya Miundombinu ya zamani. Kuna benki ya CRDB hapa, lakini mkabala wake ni KCB Bank. Lakini pia tunapatikana jengo la Kevin House ambalo kuna discount supermarket. Baada ya hapo nitambulishe mtandao sasa. Tunapatikana kwenye Instagram, andika tu New Vision VTC Driving School utaweza kupata habari zetu. Lakini pia tunapatikana kwenye, tunayo website nzuri kabisa kabisa kabisa. Lakini pia Instagram The Judges Media utatupata. Lakini pia kwenye Google, nenda tu kwenye Google pale andika New Vision, ukiandika tu New Vision utaona shule bora kabisa ya udereva inakuja. Utaona kuna website, unaweza kwenda kwenye website yetu utapata kila kitu, ada zetu, taratibu zetu, matawi yetu, utapata pale taratibu zote, namna kujiunga. Unaweza uka download nani form yetu, ukaiprint, ukajaza, ukaja nayo tayari ofisini kwetu. Karibuni sana ndugu wa Tanzania.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.